Habari ewe mfanyabiashara mwenye duka, bucha, mwenye genge pale sokoni, lakini una kibanda cha chipsi, unachoma vitumbua, haijalishi biashara yoyote, lakini una uhitaji wa vifungashio. Na kukumbusha ya kwamba Mudi One Company ndo wasambazaji nambari 1 wa vifungashio aina zote. Unaweza ukapata vifungashio vidogo, saizi ya kati na vikubwa. Naweza kusema kama hii Shangazi Kaja na Kiroba. Vifungashio hivi vinapatikana jijini Dar es Salaam, lakini vinakufikia popote ulipo, namaanisha delivery, na unaweza kupata kwa jumla na reja reja. Ofisi za Mudi One Company zinapatikana Mabibo sokoni, Mbagala sokoni, Tegeta Nyuki, Tegeta kwa Ndevu, Temeke na Machinga Complex. Mudi One Company, kila hatua dua.
KISASI CHA NUNDA.
Wewe mtu tushajitolea kumtafuta Nunda, njoo. Unaogopa? Unaniogopa mimi? Sababu umesimama.
Mi roho yangu nzito kwenda huko bwana.
Ona wabaya wanadamu wabaya wanadhuru madalali yangu ya jasho, na sina baya kwao, sina baya.
Ngoja nikwambie kitu Jessica, unajua usiwe kama mtoto mdogo. Mimi na tushatoka huko, tushazunguka, tushasema tumtafute Nunda. Tumekuja hapa twende wote ndani. Habari za mimi naenda peke yangu, haya nisipomkuta, nikija nikikwambia utaamini. Sitaona kana kuficha.
Lakini Shemsi, umesema hiyo maskani yenu, wewe si umepazoea, nenda, mimi nakusubiri.
Hii sio maskani, huku tunakujaga kutulia. Na mimi naamini Nunda kwa kipigo ulichoniambia kapigwa, Nunda katulia humu, haki ya Mungu twenzetu.
Razizi, mimi nilikuwa naomba uende hata nyumbani kwa sababu hili swala ni zito sana. Mi kama swala la kurecover hapa gengeni, mi kila kitu sijari, mi nitasimamia. Mi nilikuwa naomba uende kwanza, ili hata kama kuna lolote itatokea, mimi nitajua jinsi ya kuongea. Mpenzi wangu, chonde chonde na kuomba, mi moyo wangu hauna amani kabisa.
Mke wangu, yani mimi nikimbie kwa ajili ya mwizi? Yule ni mwizi, tumekamata, tumekinda, tumepiga, tumeua, imeisha.
Yaani mume wangu huoni hata aibu kuongea vinyivo. Na kama mtu ni mwizi, wewe una uhakika gani? Na kama uliona kabisa huyu mambo yake hayaeleweki, kwa nini usingempeleka kwenye vyombo vya sheria kuliko ulivyochukua maamuzi mkononi? Wewe huoni kama umejiingiza kwenye matatizo Razizi? Lakini mbona unataka kuuminya moyo wangu mimi nikose amani?
We chizi nini?
Sasa atakuwa wapi?
Mimi mwenyewe nimevurugwa, yani sielewi. Vyumba vyote tushaangalia hayupo. Unadhani Nunda atakuwa wapi? Nunda mimi naamini amefariki, haki ya Mungu.
Bwana Nyakindiko, usiseme hivyo bwana. Nunda angekuwa amefariki, mwili wake tungeukuta eneo la tukio, lakini mwili wake hatujaukuta, inamaanisha Nunda ni mzima wa afya. Nisikilize Nyakindiko, mi naomba tuendelee kumtafuta, tutampata tu. Kama humu tumemkosa, twende sehemu nyingine.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja ambacho tukijui Jessica. Mimi sasa hivi hapa siendi kokote. Hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Alafu sikia nikwambie wewe mtu mzima, mimi mtu mzima. Mimi mpaka nakuleta mazingira haya, wewe unashindwa kujiongeza Jessica na vitu vingine mpaka tuanze kuambizana. Wewe Nunda mpaka dakika hii kashakufa, RIP Nunda.
Kwa hiyo kama vipi tunamalizana hapa hapa au vipi?
Wewe afu wewe Nyakindiko, mbona huna heshima wewe? Kumbe ndio maana ulikuwa unanilazimisha kuingia humu ndani. Ulikuwa una jambo lako, sio eh?
Nyinyi ndio mnaofuga wezi mtaani. Kwa sababu haiwezekani uniambie tumkamate mwizi tumpeleke kituo cha polisi. Huko kituo cha polisi unaweza ukampeleka, kesho ukasikia dhamana ametoka, sawa. Ana ndugu zake maaskari. Sawa mke wangu. Kumbuka juzi juzi tu hapa. Hivi vitu vya gengeni si vipya hivi. Wamekongoa viatu nyumbani, nguo wamekongoa. Sasa leo hii mke wangu tunakamata mwizi, unaambia nimpeleke sehemu za sheria. Wewe ulisikia wapi mwizi? Hiyo kazi ya maaskari. Wanakamata wenyewe wezi, wanapeleka sehemu salama. Sisi tukikamata tunaponda, tunakinda, tunaua, imeisha.
Basi nisamehe Razi.
Hilo jambo mimi sikuwa nalo, jambo limekuja tu kurupu from nowhere kutoka na Nunda mimi mwanangu, afu mimi kama nakubless.
Wewe unambless nani? Kuwa na heshima. Mimi ni shemeji yako, natakiwa uniheshimu. Sawa? Mimi ni mwanamke wake Nunda. Wewe mbona mchafu? Na Nunda akija nitamwambia.
Sasa ukamwambia Nunda, eti Nunda akija nitamwambia. Kwa hiyo unaenda kuongea na marehemu. Nunda ameshafariki, utamfuata kaburini ukaongea naye. Wewe sikiliza, jiongeze. Hapa yenyewe niko mimi na wewe. Na unifanyi chochote, yaani wewe mimi hapo uniwezi kivyovyote. Kimabavu uniwezi, kinguvu sijui kufanya nini, sijui uniwezi. Yaani wewe sikia, kistaarabu tufanye hivyo.
Wewe ujiheshimu eh? Sasa sikiliza, baki na huo upumbavu wako, malaya.
Tulia. Wachukulia poa nini wewe? Mimi kitambo na tulia kuache nini wewe, mezea mate hiyo wewe. Oya wewe, nakupiga bomba kimya kimya. Tulia. Oya tulia basi, mbona kama hivyo, tulia taratibu.
Sicheki na wote na ulinda wangu moyo, wengine viroboti hawawezi kunifollow. Wivu, wivu mama. Huko wapi? Sio kuzimu huko.
Wanadhuru dalali yangu ya jasho.
Huyu nimeambiwa kafa na muona hapa tena jamani. Nao nimelala mimi. Ngoja. Niko macho bwana. Huyu ndo yeye huyo. Sasa hapa nakuaje, nafanyaje mimi? Si ndo nakuja kupigwa mimi hapa. Hebu ngoja nijikaze nisiondoke. Wivu, wivu mama, wivu. Zicheki na wote. Nunda, are you alive? Are you really au ghost?
Shut up.
Hivi nimekupigia simu muda mrefu, limetokea tukio kubwa la maafa la kupoteza mtu uhai. Wewe ukiwa kama mkuu wa kituo huko kwenye kituo chenu, unafika saizi masaa kibao umepita. Manake nini? Kulikuwa kuna haja gani yenyewe pale kituoni kunipa namba kwamba mjumbe, likitokea jambo lolote tushirikishe? Mnashirikishwa alafu mnafanya uzembe. Hii ni nini sasa hii? Kuna haja gani mimi kwa askari jamii?
Naomba nielewe kiongozi. Kwanza unakosea kulaumu moja kwa moja direct serikali kwamba watu tunapatiwa sio simu nini. Hili ni jukumu lako la kimsingi kutoa taarifa pale kunapokuwa kumetokea maafa au uhalifu katika sehemu yako. Wewe kama mjumbe ni namba moja, shahidi namaanisha. Lakini moja la pili ni kwamba pale kwenye tukio lililotoa taarifa hakukuwepo kuna madhara yoyote, hatukuta mwili, hatukuta chochote tena, tumechoma mafuta. Yaani ninavyokuambia hapa, we mwenyewe katika kuitia hasara serikali tumewasha defender nane zimepiga mng'ola, tunamtafuta mwili haupo. Yaani wewe unatoa taarifa nzito nzito alafu hakuna kilichotokea. Sasa tukiukosa mwili tukubeba wewe.
Mwili haupo.
Kumbe nini?
Mwambie Mkojani kitendo alichokifanya cha kudiriki kutaka kuniua kwa sababu ya kudai mimi haki yangu Jasho langu mimi huwa haliendi bure. Pesa yangu nitaipata kwa gharama yoyote ile, na ni lazima nilipe kisasi. Fikishie taarifa, ama zake ama zangu.
Wanadhuru madalali yangu ya jasho, na sina baya kwao, sina baya. Najitahidi changa changa kidogo changu, ila bado natolea macho. Oh, ni haki yangu mwenyewe, iweje nitoe roho? Oh, iweje nitoe kwa jasho mimi natafuta mwenyewe, ya nini kukabanako?
Kwa sababu mmechelewa. Na yule mtu hapa mtaani hakuna mtu hata mmoja anompenda kwa sababu ya uwizi wake, ni mwizi. Yani yule bwana ilifikia hatua unamrushia mtu vocha, yeye anaiba katikati, yani anaweza kuiba hadi kimtandao. Yani ni mwizi ambaye amepitiliza. Kuna uwezekano mkubwa hiyo maiti watu wamejifungia nayo ndani, watu hawaamini. Wengine wanataka labda wampike supu, labda sijui, lakini tukio limetokea kweli, na mimi kaa shuhuda nimeona jamani, kwa macho yangu mawili.
Ah, umeona eh? Sasa katika kisheria, kitaratibu, kikanuni, kiteknolojia, kiupelelezi, wewe ni shahidi namba moja. Tutakachokiomba ni kwamba kama umeona kwa macho, umeshuhudia, unaweza kutusaidia hata huu mwili uko wapi.
Nilivaa miwani, macho yangu yana shida. Sema tukio wakati linaendelea, nikapigiwa simu, nikaona kwa mbali, kwa mbali. Kwa hiyo wewe, mimi ninachokushauri, endeleeni kuutafuta huo mwili. Mkiupata wala msiurudishe, zikeni huko huko site tu, kama wale watu ambao hawana ndugu. Wala msilite, kwa sababu msiba wake hakutakuja mtu yoyote, hatapata watu.
Aha.
Tabia zake mbaya, hata mkisema mpike uji msibani watu hawatakunywa. Kwa hiyo wewe bwana mheshimiwa kamanda mwenyewe kopro, mtakapoupata huo mwili malizeni huko huko. Mie kama mjumbe, waambie wenzio, nimetoa amri, sitaki msiba katika nyumba 10 zangu.
Sasa iko hivi, yule alikuwa mkazi wako kwenye eneo lako,
Kwenye nyumba ya 9, yani ya 10 ndo mtu mwingine, yeye alikuwa ya 9.
unamfahamu. Sasa tunachokifanya, tutatengeza namna fulani ya kuomba ushirikiano wako.
Inamfahamu mwenyewe.
Heza tumemuona au hatujamuona mjumbe, tutakapokuhitaji tunaomba ufike bila kutafutwa, sawa eh?
Wewe kuelewa shida wewe, alafu ni askari. Alafu unaeleweshwa wewe ni askari na mimi ni upande wa polisi, nani serikali. Hapa ni serikali mbili zina discuss. Mimi sio raia wa kawaida, mimi nipo serikalini kama wewe. Kasoro tu mshahara sina. Nimekwambia hivi, huo mwili mkiupata zikeni juu kwa juu. Wewe tena unasema upelelezi gani sasa hapo?
Mbona unakuwa ngumu katika hili? Basi tukikuhitaji basi. Serikali kati ya serikali na serikali, si serikali. Mimi na wewe ni watu wenye serikali. Lakini kutapo uhitajika mjumbe, wewe kama mwenye maeneo haya na mwenye ambaye alikuwa unamjua huyo raia wako, tunakuomba ushirikiano. Ugumu uko wapi?
Mimi naona hapa nimpigie simu mbunge ataongea na nyie. Huku chini kama mnanidharau. Haya mambo sasa niyapeleke kwa mbunge. Mbunge ndo atazungumza na nyie. Huo mwili mie siutaki huku. Kama naweza nikatoka kwenye mchakato huu hivi hivi, najifanya sikuona nilivaa miwani. Wakisema shahidi namba 1, naambia nilivaa miwani. Inashikilia hapo hapo, jitetee, nilivaa miwani. Ah, damu ya mtu mzito. Huyo marehemu atakuwa kakimbia, wana meza gairizi wale. Ah, I say, sijui kenda kujiunga na wenzie. Manchari gani? Ah.